Nimekuangalia tu katika uzungumzaji wako wewe. Unaonekana wewe ni tapeli ambao umekubu.
Kaka vipi?
Mimi nakusalimia salamu, mambo vipi?
Salamu gani ya hivyo?
Dadangu, salamu ni vitu vya kawaida, kwa lazima nikusalimie. Ah, tuachane na hizo basi na hizo habari. Mbona nakuwa nakufuatilia unakuwa yani unipi majibu sahihi, yani ueleweki, yani kwa nini?
Majibu gani unataka?
Dada, na wewe kuwa mtu mstaarabu basi. Mtu anakuwa anakufuata na kuhangaikia kila siku ueleweki. Wewe ni mtoto wa kike.
Naomba nikuhakikishia kwamba mimi sio chizi na akili zangu timamu.
Sasa alosema chizi ni nani?
Hii ni mbinu. Navyoona hii ni mbinu ya kwanza kutaka kunitapeli pesa hiyo.
Ah, nisikilize, umesikia?
Nimefanya makosa kununua soda kwako.
Umesikia? Hebu naomba mvumilie kidogo kwa sababu unajua hii ni biashara. Unapokuwa unaongea hivyo watu wengi wanapita, si ndio? Na mimi nategemea watu kwenye biashara yangu. Kwa hiyo watu watajua mimi nitapeli. Hebu naomba uvute subira kidogo, jamaa eti chenche nikupatie ndugu yangu.
Naisubiri.
Eh, ndugu yangu.
Naisubiri.
Sawa sawa mshida. Sawa.
Nasubiri.
Mimi nimetuma maji na kakangu bado unanisumbua tu hapa.
Kidole hicho mtoto wa kike wewe mtoto wa kike wewe unakuwa jeuri hivyo na nitakupata tu, wewe tulia.
Hebu nipishe huko.
Nitatumia kila njia ninazozijua mwenyewe.
Shenzi nini wewe? Nyo.
Shenzi nani sasa? Nitakupeleka kwa makofi wewe jeuri yako.
Ndizi bei gani mamangu?
150.
Ah. Ah, sasa sijui tutapata ndizi za shilingi 500.
Hapana ndugu yangu, chachi kama hii sina.
Hauna change mama?
Sina change.
Ah, sasa hapa tunafanyaje mke wangu? Huyu bwana naye anataka change. Tunafanyaje sasa? Wewe dogo.
Mbona tuwezi kupata mtu?
Njoo ngoja.
Pote mambo.
Poa, niambie.
Nasubiri.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Leta habari.
Una pampers?
Pampers zipo.
Nasubiri tu.
Naomba moja.
Ah, moja.
Ya kilo 5.
Kilo 5. Sawa.
Njoo hapa, unaenda wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Alafu una mawengeti.
Mahaba vipi?
Mambo mtoto.
Mbona umekaa hapo? Ah, sasa fanya kitu kimoja. Nenda kwa yule mua hapo kwenye duka hapo kwa mua hapo. Nenda kanichukulie change, sawa? Eh, mwambie Diki anaomba change. Sawa?
Why?
Ah.
Usiniletee pigo zako za kike, nitakukata mabanzi sahihi. Muda wote nimekutuma maharage, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Unaniletea uboya uboya. Unanilia kibo. Sitaki ulie, sitaki ulie. Afu ndio msiniletee za kuleta, yaani nitakuzibua sasa hivi, nitakufanya kitu hamna. Nitakushusha mtama. Yaani mimi nimekaa hapa, mimi nikae na kusubiri wewe. Wewe mjinga ni? Namlilia nani? Wasikia? Hem, nenda ndani uniletee panga langu. Fanya haraka, acha uboya wewe.
Karibu tena. Mheshimiwa, sasa subiri basi hapo, sawa? Utasubiri tu kidogo. Sio na haraka.
Nipe panga mkononi, sinushie panga mimi. Sogea hapo nipe panga. Nakutuma mimi, naenda unaleta piko za kishamba mimi. Mimi napokutuma nitakuwa wai. Nitakuja nikukate hiyo shingo faa wewe.
Sio niambia niende. Naondoka.
Basi tutunzie soda tukuja nao.
Wewe acha upumbavu. Hii soda nitakuja nitakuwa natembea nayo kama kibali.
Sawa.
Na kesho asubuhi nije nikute pesa yangu.
Hapo hapo.
Soda sihitaji tena.
Okay, sawa.
Wewe wali nitajua jinsi gani ya kula, lakini siwezi kununua tena soda kwako. Wewe ni tapeli wewe.
Sawa sawa mheshimiwa.
Nilijua tu. Asubuhi mpaka 12, sijui saa 8, sijui saa ngapi. Nasubiriaga tu soda. Na nitakuja kesho.
Ukaniona kama mimi mtairi. Mimi na akili zangu timamu mimi. Nimefunzwa nikafunzika mtoto wa watu. Sasa ukamwona mtu kamdharau tu. Nidharau mimi.
Ngine urushie panga kiboya, nitakuja nikukate huo uzuri huo. Nitamipanga kiboya, mimi ni boya mimi. Mimi sio mrembo. Nilikuwa mrembo kitambo, sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Hii chata mbaya, sema chata mbaya. Wewe si wewe dem tu. Sikia nikute msosi na nikikuta hujafika. Na kugawanisha kiuno na kiwiliwili.
Wameniweza. Wameniweza tena kwa kiasi kikubwa mimi. Wali nimepika kwa gharama. Nimesumbuka mimi. Fanya kazi kwa namna ninayojua mimi. Lakini mtu anasubutu, anakuja anafungua mlango wangu, anatafuna wali wa nimetafuniwa wali wangu mimi. Na hii yote ni kutaka kutafuta chuki. Nionekane niseme hapa mtaani, nionekane mimi ni mbaya. Lakini kiukweli mimi sio mbaya. Mbaya ni wewe ambaye umeanza kuja kutafuna wali wangu mimi. Yaani mtu bila woga unafika unachukua wali wangu, unaanza kufanya unavyojua wewe. Wali nimeugeuza hapa, nimeungua vidole. Lakini mtu anakuja anakula wali. Hili ni tatizo hili. Hili ni tatizo. Katika maisha yangu sijawahi kupata msiba kama nilioupata leo.
Yenyewe shoga yangu ni ya kuacha kabisa kunywa pombe. Nishachoka na maisha shoga yangu, maisha ya mume wangu mimi yashanichosha shoga yangu.
Ndugu yangu, kama ni ya kuzuia kabisa kampe, maana mume wako kwa pombe namuogopa hata nikikutana naye barabarani. Ni mkorofi. Wewe kampe hiyo dawa rafiki yangu, hata sikuzuii. Kampe kabisa.
Ndio hivyo shoga yangu, ngoja mimi niende, unajua ndo mida yake hii.
Nenda.
Sija kana mengine, afu nimeenda kwa hata sijamwaga shoga yangu.
Ah, leo nauma.
Ni msiba ugongao moyo. Kinachoniuma ni hii Pepsi. Wanaleta mkubwa wao. Kwa gharama yangu mimi. Nimeweza kutoa pesa ambayo sikuruhusiwa hata kuichange. Lakini hii niweze kupata hii Pepsi. Nitumie niweze kutengeneza mwili wangu. Watu wameona kama nitafaidi sana. Shenzi aliyokula wali wangu. Unakula wali mpaka unaacha shati.
Hii matata bwana. Kama wanawake wote wangekuwa namna hii, hapa najishuhudia thawabu. Yaani Mwenyezi Mungu hapa sijui anipe raha gani za dunia kwa Mungu. Mwanamke mtoto mzuri sana, yaani mtoto mzuri. Huyu ni wa mwisho duniani. Umeona bwana? Sasa siku zote hiki chumba hiki namba 6 kitanipa raha za duniani. Kesho kutwa watano. Leo huyu ni wanne. Kesho kutwa atakuwa watano. Kesho Jumamosi mpumziko, wiki ijayo. Hey, watanielewa tu. Yaani hapa lazima show kali. Sasa hapa natoka. Natoka. Ah, tosha kabisa sasa hivi.
Lakini amekosea. Kwa sababu kupitia hii shati mimi nitamnasa huyu aliyeiba wali wangu. Na kila mtu huwa na harufu yake. Na hii harufu ndio itakuponza hii. Tafanya upelelezi kupitia harufu yako ya kikwapa. Hii harufu ni ya mtaa huu. Yaani hii harufu ni ya huu mtaa huu. Mpaka nitamkamata tu.
Binadamu ana harufu yake bwana. Takukamata. Mwanadamu gani unakuwa una huruma?
Wewe Mama Rema. Mama Rema.
Naleta mme wangu, naachaje kuletea maji kipenzi changu, naleta mme wangu.
Waita. Wewe Mama Rema.
Naleta mme wangu.
Hivi siku hizi maji mpaka mwaka eh?
Yaani wewe kila kitu la wako.
Mpaka mwaka maji ba tunazima maji hapa.
Kwa mwanangu hapa ndo kiskani. Unatoka huko nini umeacheza hizo 12 zako nini unachuzi maskani kwetu unafanya mambo ya ajabu au sio?